Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Umenirushia fatwa Shekhe Ibn Baz, shekhe ambaye ni kama imam ahli sunna wal jamaa fi hadha al-asr, wakati wetu ni katika maimamu wakubwa sana ambao walipiga fora kwa kweli uchamungu wake na kutetea kwake dini hana mfano kwa leo. Alifikia hatua akawa kalimatun mujma alaiha baina al-umma, ikawa ni neno walikubaliana kwalo umma kwa leo, kama huu jamaa ni Sheikh Rabbani mjuzi. Anasema nuswi jamia alfatayat bilmuwafaqati ala zawaj mata jaa alkuf, mata jaa alkuf, tunawahusia mabinti wote wakubali kuolewa, watajiliwa na mtu atakaye lingana naye. Ukijiliwa mtu analingana na wewe, olewa, yani manake anayekustahiki, atakayekujia mtu anayekustahiki. Wa adami al-i'tidhar bidirasa au bitadris au bighairi dhalika, usitoe udhuru ukakataa kuolewa eti nasoma nasomesha kwanza. Akija mtu kukuoa kubali dada, hasa akiwa mnalingana au tunasema anakustahiki. Unauliza swali nini maana ya anayelingana naye au nini maana ya mwanaume anayekustahiki? Naam, palikuja hadithi nyingi kuhusu mwanamke aolewe na anayemstahiki au anayelingana naye. Mimi nakumbuka tu ile hadithi dhaifu, naisema sio kwa kujitetea kwayo, ndio nakumbuka, lakini zipo tu zingine sahihi tu. Ile hadithi ya Ali, thalathatun la tuakhiruhunna ya Ali, thalathatun la tuakhiruhun, vitu vitatu usivicheleweshe Ali. As-salatu idha hanat, sala inapoingia wakati wake. Hicho kipengele sikikusudii kwa sababu kina maneno marefu. Sala iko na wakati mpana, unaweza kaichelewesha sala kwa sababu fulani, almuhimu usikitue kwenye wakati wake, bali kuna sala zingine kuzichelewesha ndio bora zaidi kuliko kuzisali mwanzoni mwa wakati wake, kama sala ya Isha. Kwa hiyo hicho kipengele kiko kwenye hadithi dhaifu, tuachane nacho. Waljanazatu idha hadarat, na jeneza, mtu akifa msimcheleweshi kwenda kumzika, na hiyo ni sawa sawa, hiyo ina neno. Wa mahalu shahid tunapokusudia walayimu, na mwanamke ambaye hana mume, idha wajadat kufa au kama qala alayhi salatu wassalam, akimpata mwanaume anayelingana, anayemstahiki. Anayemstahiki ni nani? Kuna ulama wanasema anayemstahiki labda awe ni kabila moja. Kuna ulama wanasema hivyo, au muwe kabila moja. Kama ni uko mwanamke Mwarabu na wewe Mwarabu, kama uko Mbembe na mwanaume aje Mbembe, kama uko Mrundi awe Mrundi, kama uko Mnyarwanda awe Mnyarwanda. Lakini hiyo kauli haina nafasi, kwa sababu waliendelea wakioana watu ambao wako tofauti kabila, bali kabila tukufu wa Quraish. Kuna watu wameoa katika hiyo kabila na wenyewe sio wa Quraish, kama Bilal ibn Rabah Mwafrika alioa wanawake wawili wa Quraish, dada yake na Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf ni katika maswahaba wa Mtume mwema, wale 10 walibashiriwa pepo na walikuwa ni Quraish. Kwa hiyo kauli ya kusema ni kabila sijui ni rangi hamna. Na kuna ulama walisema ni kazi. Ukiwa mwanamke uko na mapesa yako, sio uende kuolewa na maskini bwana. Kuna ulama wanasema hivyo. Wewe mwanamke uko daktari unakuja kuolewa na mshona viatu. Wanakataa baadhi ya ulama, wanasema hapana bwana, mtakuja kusarawiana humu ndani. Kwa daktari inabidi uolewe na daktari mwenzako. Kwa umesoma kabisa ukabobea, kazi yako nzuri, gari lako huko kwenye ofisi, inabidi atakayekuwa awe ni hivyo.
Ndio kisi baadhi ya ulama wanasema, lakini hiyo kauli inapigwa chini, haikubaliki. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa Khadija, yeye Khadija na mapesa Sheikh, kwa leo tunasema bilionea. Mtume alikuwa hana kitu Sheikh, yatima. Mpaka baadhi ya vitabu vya tarikhi vinasema baba yake na Khadija alimkatalia Mtume asiowi, akasema huyu mtoto wa yatima huyu atakupa nini? Lakini mwisho alioa. Kwa hiyo hiyo kauli haipo, haikubaliki. Kumebaki kauli moja ndio inawafiki dalili. Anayekustahiki ni yule ambaye mnalingana dini au anakushinda dini. Usiolewi na mtu ambaye wewe unamshinda dini. Ikiwa kwamba wewe mashaallah unasali sala zako tano, uolewe na mwanaume anasali sala tano. Sio wewe unasali sala zako tano, yeye ni yala yala sala zake. Ashakwambia utamuongoza, mtaongozana. La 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 la. Ikiwa ni mwanamke dada, unajihimiza mashallah na saumu za sunna, sala za sunna, mashaallah, unasikia madarasa, umpate mwanaume na yeye iko hivyo, akiwa chini yako haifai, unakuwa umekhalifu haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio sahihi. Mwanamke ukimpata mtu anakustahiki, mnalingana dini au anakushinda dini, usimrejeshi, kubali kuolewa. Qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardaw dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Atakapokujia mtu unaridhia dini yake na tabia. Kwa tunasema dini na tabia, tatizo letu sisi, unaona dada zetu leo, akishamwona tu huyu mtu yuko na yani ni mtu wa madarasa mfano, au ni mtu amesoma dini, au ni mtu anajitahidi katika dini, tayari shakubali kuolewa, anasema huyu kabisa ni mwanadini. Tabia nayo umetazama tabia, na tabia ni muhimu Sheikh. Mtu anaweza kuwa mwanadini lakini mkakamavu, mtu mwanadini lakini hana adabu, mtu mwenye dini lakini mbakili, mtu mwenye dini lakini mchafu, mtu mwenye dini lakini hana ufahamu, mpungufu. Na bila hayo yote yatizame Sheikh, ili ndoa yako iwe sawa sawa. Kwa hiyo akiwa amekushinda tabia na dini, olewa naye. Ukiacha kuolewa naye, basi ujue patatokea ufisadi na mchafuko. Allahu alam.